Yezebeli. Yezebeli. Hiyo Yezebeli kisha ingia, maji kisha ingia na Yezebeli. Hii ni roho ya Yezebeli. Tukisema Yezebeli tutampata kwenye Wafalme wa Kwanza, lakini pia kwenye Ufunuo. Huyu Yezebeli, Ufunuo 2:20, Yezebeli. Roho ya Yezebeli. Huyu ni agent pia Yezebeli. Yeye anakiingia ndani, anaingiza mafundisho potofu, mafundisho ya uongo. Lakini mbili, Yezebeli akiingia ndani, yeye Yezebeli ni custodian, ni champion wa mafundisho ya uzinzi, lakini pia uchawi na ibada ya sanamu. Kwa akishaingia agent anaitwa Yezebeli, kile anafanya yeye ni custodian mafundisho ya uongo. Mbili, Yezebeli ni custodian roho ya uzinzi. Tatu, Yezebeli ni custodian uchawi, na mwisho Yezebeli ni custodian wa ibada za sanamu. Kwa anaharibu roho ya watu kabisa, ujua aliyeingia hapo ni Yezebeli. Lakini tano, Yezebeli akiingia yeye ni custodian wa kuasi mamlaka. Yaani Yezebeli alikuwa ameolewa, lakini Ahabu alikuwa ni mfalme kivuli, lakini anayetawala ufalme ni Yezebeli. Kwa unamwona mfalme ni Ahabu, lakini anayetawala sio Ahabu, ni Yezebeli. Yezebeli kisha ingia ndani ya kanisa inafanya kina mama kuwa na sauti juu ya waume zao. Mwanaume ako hoi. Hey. Uko hapo unakutana cha mtema kuni. Hiyo jue ndio roho ya Yezebeli iko kazini kanisani. Umeelewa Yezebeli vizuri? Roho ya Yezebeli ikiingia, Yezebeli ya kwanza uchawi, mbili uzinzi, tatu ibada ya sanamu, nne mafundisho ya uongo, tano kuasi mamlaka. Hiyo ndiyo roho ya Yezebeli ikiingia. Lakini cha nyongeza, Yezebeli akiingia anataka kutega watu ili awaangushe kwenye zinaa. Yezebeli ndiye alienda kumtega Yehu, akatia wanja. Are you learning something? Ufunuo 2:20, Yezebeli. Lakini pia Wafalme wa Kwanza 16:31 mpaka 33 na Wafalme wa Pili 9:22. Yezebeli roho nyingine ni kuwa watumishi. Roho nyingine Yezebeli kazi yake, assignment yake nyingine ni kuwa watumishi. Manabii wa Bwana anawaua yeye. Killer, she's a minister killer. Kwa akiingia ndani ni kufight huduma za watu. Anapiga manabii. Na yeye Yezebeli ni kama Delila, anadili na wenye upako, manabii. So when you speak of Jezebel, ujue hayo maeneo. Ukiwa unashughulika na roho ya Yezebeli, ujue unashughulika katika dimension zipi? Yezebeli anapoingia kanisani kama agent, anasababisha mambo gani? Nimekuambia mafundisho ya uongo. Moja, mbili, Yezebeli akiingia kanisani kama agent anasababisha mafundisho ya uzinzi, ana advocate roho ya uzinzi. Tatu, ana advocate roho ya uchawi. Nne, ana advocate roho ya ibada ya sanamu. Tano, ana advocate dhuluma. Sita, ana advocate roho ya kuasi mamlaka. Watu hawataki kutawaliwa, hasikilizi viongozi. Kiongozi unamwona hayuko kiroho, ukimwona na msarau ni fulani tunamjua. Kuasi mamlaka. Kama ni mwanamke ndani ya nyumba, hatii mume wake kabisa. The spirit of Jezebel at work. Lakini mwisho kuwa watumishi waliobeba mafuta na vipawa na karama, yana wa manabii. Haya ni maeneo saba ambayo roho ya Yezebeli inafanya kazi. Kwa unaposhughulika na roho ya Yezebeli, unashughulika na haya maeneo saba muhimu. Alright?
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.